BMG, pamoja daima.
Mimi nasemaga siku zote, the education that does not accommodate the most marginalized child is a failed education system. It has failed the child. So these girls, the education system have failed them. Unajua, by nature of being mtoto, yani bado una protection ile kwamba mtoto akimess up, mwenye shida ni mzazi, si ndio? Kwa hiyo mimi kama CAMFED na wataalamu hapa walioko hapo, watu wazima na wataalamu wa elimu, tunaona kwamba tumefeli kwenye hiyo eneo na matokeo yake hao watoto wakaondoka kwenye mfumo. Lakini tukifeli haimaanishi kwamba tumekimbia wajibu wetu. Ndio maana sasa tunajaribu kuangalia tumefeli wapi, tumefeli wapi, tumefeli wapi mpaka nyinyi mmeondoka kwenye mfumo. Kwa hiyo tunakaa nao sasa, tunataka kuangalia kwa pamoja ni wapi walijikwaa, ni nini tunaweza tukakifanya tena ili hao watoto waweze kuwa na nafasi ya kuvuka kwenye hiki kipindi. Tunasema transition. Kwa hiyo sisi kama CAMFED, lakini pia kama Watanzania, tunaamini kwamba kila mtu anatakiwa aendelee na safari ya maisha. Hata kama ukianguka ukateleza ukaanguka, unatakiwa bado unyanyuke uendelee na safari ya maisha, kwa sababu maisha hayajaisha, si ndio? Kwa hiyo leo tumepata nafasi ya kukutana na wale ambao waliondoka kwenye mfumo sasa, walioondoka kwenye mfumo wa elimu. Tunakutana nao ili kuweza kuchakata kwa pamoja kwa siku mbili, tuone nafasi yao ya pili ya kusogea mbele ni ipi, kuna options zipi ambazo mimi kama msichana ambaye nimeondoka kwenye mfumo wa elimu, kuna options zipi ambazo ninaweza nikaenda mbele. Aidha nirudi kwenye shule za sekondari nikasome tena. Je, hiyo nafasi ipo tena? Ninaweza nikaipata? Tuna watu wa elimu hapa watatueleza. Je, ninaweza nikaenda kwenye mambo ya mfumo usiokuwa rasmi? Huo mfumo ukoje na ninawezaje kuingia? Je, kuna elimu nyingine ambayo inaweza ikanisaidia kuendeleza maisha, labda elimu ya biashara? Na kama ipo elimu ya biashara, mimi naingiaje kwenye biashara? Ni nani ananisaidia? Ninawezaje kujua biashara na nikaifanya biashara? Au labda kuna namna ambayo ninaweza nikazunguka mfumo wa elimu nikaingia kwenye mambo ya ufundi, nikaingia kwenye chuo, nikajifunza vitu ambavyo baadaye vinaweza nikanisaidia niendelee na maisha, na baadaye maybe nikihitaji nitakuja kurudi tena kwenye huo mfumo rasmi. Kwa hiyo hii ndiyo semina ya leo. Lakini leo utatambua kwamba kuna wataalamu mbalimbali ambao watawezesha hivyo. Kwa hiyo tuna watu wa SIDO ambao wao ni wataalamu, taasisi ya serikali ambayo imebobea kwenye masuala ya michakato ya namna ambavyo watu wanaweza wakaanzisha biashara, wakaanzisha miradi midogo midogo, wakaanzisha viwanda, na wanajua fursa zilizopo katika nchi hii ambazo wataongea na wasichana walioko hapa kuweza kuona kama mmoja wetu tulioko humu tunaweza tukaona kama hiyo ni option. Lakini pia tutakuwa na watu ambao wanatoka kwenye Folk Development Colleges, vyuo vya maendeleo ya jamii, kama pia kuna elimu na namna ambayo hao wasichana wanaweza wakajikuta wanaingia huko. Lakini pia tuna wasichana wanakama ambao wao walisomeshwa na CAMFED wamemaliza, wengine wako vyuo vikuu, wengine wamemaliza vyuo vikuu, wengine wamemaliza lakini wanarudi kwenye mfumo wa elimu kwa ajili ya kufundisha stadi za maisha, kwa encourage wenzao. Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya kuwapa moyo hao ambao waliteleza wakaondoka kwenye mfumo wa elimu, kuambia kwamba inawezekana, inawezekana na safari haijaisha, bado tunaweza tukashikana mkono tukaelekezana mpaka tukafika hapo tunapotaka kufika. Lakini cha msingi sana tunatambua kwamba hawa wasichana wako kwenye umri ambao ni muhimu sana katika masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo ukiangalia sababu zilizosababisha hawa wasichana waondoke kwenye mfumo, wengine wamepata ujauzito, wengine wana watoto, wengine hawana watoto, wengine wameolewa, wengine wamefeli mtihani. Yaani mtihani wa form 2 amefeli na anaona hana akili. Nilikuwa napitia kwenye sababu za watoto, sababu walizozitaja kwa nini waliondoka kwenye mfumo. Wengine ni umaskini, yaani anasema mimi sikupata hela ya kufanya hiki. Kwa hiyo kwa pamoja hao ukiangalia safu iliyoko mbele ina nia madhubuti ya kuweza kuona, tukishaona hizi sababu tunaweza tukajadiliana vipi msichana mmoja mmoja, maisha ya kila mmoja hapa Tuweze kuyasogeza mbele. Kwa hiyo kwenye masuala ya afya sasa tunajaribu kuangalia ni jinsi gani sasa tunaweza tukatumia fursa hii ya kukutana na wasichana ambao tulikuwa tunategemea wasichana wawe 121, mpaka sasa hivi sijajua wamefika wangapi, lakini lengo tulikuwa ni wasichana 121. Sasa ukiwa na wasichana 121 wenye umri huu, wewe mtaalamu wa afya ninajua unaelewa kwamba ni nafasi muhimu sana ya kuweza kuhakikisha kwamba masuala ya afya ya uzazi sio tu yanaongelewa ndani ya hizi siku mbili, lakini pia wasichana wanapoondoka hapa wajue kwamba wana wajibu, wana uwezo wa kuilinda afya yao ya uzazi mpaka pale watakapokuwa tayari kuzaa, lakini pia wakizaa wazae vipi salama, lakini pia kwamba serikali hii ina mifumo ya kuhakikisha kwamba wao wanaweza wakaelewa masuala ya afya, sio lazima waitwe kwenye semina. Kama kuna vituo vya afya, kama kuna miradi, kama kuna mitaala. Leo tulifikiria kwamba ndio nafasi, wakiondoka wanaweza wakabeba hayo kwa ajili yao, lakini pia wakayabeba kwa ajili ya wasichana wengine ambao wamewaacha huko makwao ili waweze kuwa ambassador.
Nilifeli katika mtihani wa taifa kidato cha pili kuingia kidato cha tatu. Nikakata tamaa, lakini CAMFED naishukuru, haikuweza kunitupa mkono, imeniinua mpaka sasa hivi, imenipeleka VETA. Nasoma VETA, najifunza kozi ya kompyuta, naishukuru sana na nawashauri wasichana wenzangu msikate tamaa.
Kwa sasa CAMFED imenisaidia na imejiunga na chuo cha ufundi VETA Mwanza. Nipo nasoma katika kozi ya ufundi ushonaji nguo.
Kwa mkoa wetu wa Mwanza kwa mfano, mwaka jana 2019, wote waliojifungua walikuwa zaidi ya 12,000. Asilimia 18 ya watu zaidi ya 12,000 walibeba mimba chini ya miaka 20. Kwa hiyo tunaziita mimba za utotoni. Ndio maana inakuja hii dhana ya kwamba tuwafundishe namna gani ya kujiweka salama.
BMG, pamoja daima.